Nitawapa mifano halisi namna ambavyo watu wanafanya forgery mpaka zinachefua, kwa sababu zinakuwa tena hazina hata mantiki. Bora hata basi ufanye wizi utumie akili. Mnafanya wizi ambao hauna akili, hauna mantiki, mnabaka demokrasia mchana mchana kweupe. Sasa mawakala wetu wanazuiwa kuingia vituoni kwa njia mbalimbali, na polisi nao wanashirikishwa, kwa sababu polisi wamesombwa mikoa yote, wamekuja Dar es Salaam, wamekwenda Monduli na kwenye maeneo mbalimbali yenye uchaguzi. Wanatumika wao kama watu ambao wanatumia ofisi yao na silaha zao kuhakikisha kwamba matakwa ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa. Na hili mmeliona baada ya Ukonga, mmemwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akifanya sherehe na mapolisi na kujipongeza. Yaani mambo ya aibu. Yule mtu alistahili kufukuzwa kazi. Katika uongozi, utawala ambao una viongozi ambao wanaelewa maana ya maadili ya kiuongozi, yule kiongozi angestahili kufukuzwa kazi, sio kukemewa na Polepole. Yule alistahili kufukuzwa kazi, kwa sababu watu kama wale ndio wanachafua majeshi yetu, yanaanza kujihusisha na vyama moja kimoja cha siasa na kuleta mtengamano katika taifa. Sasa ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema mapema, mfumo mzima wa kiuchaguzi ndani ya nchi sasa hivi ni kama vile haupo tena, kwa sababu haufuati sheria. Haufuati sheria. Kumekuwa na tatizo kubwa la wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi kutokujulikana mpaka dakika ya mwisho. Na kama nilivyosema, hawatakiwi wajulikane mapema ili tusipate muda wa kuweza kuwafanyia objection, yani kuzuia ama kupinga kuteuliwa kwao. Kwa sababu hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi wanaoletwa katika vituo kuja kusimamia chaguzi. Tuna taarifa za ndani sana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi namna hujuma zote hizi zinavyofanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika jimbo la Ukonga kulikuwa kuna vituo feki 16. Kulikuwa kuna vituo feki 16 vyenye wapiga kura zaidi ya 7,000. Hivi vituo tumelalamikia kwa msimamizi wa uchaguzi, tumelalamika kwa mkurugenzi, tumelalamika tume makao makuu, wote wakilitia pamba masikioni, hakuna hata mmoja alikuwa tayari kusikiliza, kwa sababu hivi vilitayarishwa kama sehemu nyingine za kuingiza kura za wizi upande wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesema nizungumze haya. Tumeona namna ambavyo vyombo vya serikali ambavyo sheria ya uchaguzi inawahitaji, inatamka categorically kwamba watendaji na watumishi wa serikali, wakiwepo mawaziri, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwepo wakuu wa wilaya, hawaruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za kampeni. Lakini tumeona mawaziri wanakwenda kwenye kampeni wakitumia magari ya serikali, wanatoa matamko na kutoa ahadi kwa niaba ya serikali katikati ya mikutano ya kampeni. Haya mambo ni ya kibatili, hayaruhusiwi na sheria. Lakini kwa sababu tuna nchi ambayo sasa hivi ni lawlessness, watawala wameamua kutumia ubabe na nguvu ili kutekeleza azma yao ya kushinda kwa 100% kama maelekezo ya rais yalivyo, wanafanya. Tumeona Waziri Lukuvi, tumemwona Makonda, mawaziri kadhaa wamekwenda, madisi wanashiriki kwenye kampeni, wanashiriki kabisa kwenye chaguzi. Na katika maeneo mengine magari ya serikali yanabadilishwa namba kutoka namba za serikali, anapewa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ayatumie. Tumekuta hali hii Monduli na nilizungumzia katika mkutano wangu wa Monduli. Gari ya DED, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, Arusha DC, Prado imetolewa namba za serikali, imeandikwa namba binafsi, wamepewa kina wagombea wa Chama cha Mapinduzi na timu yake ndio wanatumia magari ya serikali. Hali kadhalika Dar es Salaam imefanyika kitu hicho hicho. Sasa hapa hatumdanganyi mtu. Na ninyi waandishi wa habari, na nilizungumza hili, msilione kama ni Chadema ama vyama vya upinzani vinalalamika. Ni kwamba tunajenga demokrasia ambayo tunaibaka wenyewe. Matokeo yake sasa uchaguzi nchi hauna tena maana kama misingi iliyo sasa hivi. Kwamba uchaguzi haupo kwa sababu hakuna sheria. Sasa mchezo ambao sheria hazipo ni mchezo ambao hatuwezi kukubali sisi kama chama kinacholea demokrasia katika nchi yetu.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.